Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Magereza limesema wananchi wanaruhusiwa kuwasaidia mahabusu na wafungwa waliopo ndani. Kinachotakiwa ni kufuatwa taratibu za kuweza kuwasaidia ndugu zao. Hayo yamesemwa Juni 3 na mkuu wa magereza ya Handeni Dr. Miraji Katumbili wakati akipokea iftari kutoka kwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda, na kusema kuwa wananchi wasiogope kusaidia ndugu zao kwani wapo wenye mahitaji muhimu.
Mheshimiwa Kigoda yeye ni wa kwanza kuleta zawadi hii leo. Kwa kweli bado hakuna mwingine aliyeleta. Naomba wengine ambao wanaweza wakajaliwa na moyo kama wa kwake, basi nao milango iko wazi, wanaweza wakatuletea zawadi hizo kuwasaidia wafungwa na mahabusu waliofunga gerezani Handeni. Lakini basi ni vyema wakafuata taratibu kama alivyofanya Mheshimiwa Omar Kigoda, kwa sababu alikuja kuuliza kwanza hapa kwamba taratibu zikoje, nikamwelekeza, hatimaye ndio amefika hapa.
Katibu wa mbunge wa jimbo la Handeni mjini Kaboga Mkale amesema kuwa ukiachwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wananchi wanatakiwa kujenga tabia ya kuwatembelea na kupeleka mahitaji kwa wafungwa kwani nao wana mahitaji msaada.
Mheshimiwa mbunge ameguswa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa sababu kuna baadhi ya wafungwa wamefunga, kwa hiyo akaona ni bora awasapoti kwa kidogo ambacho amejaliwa ili aweze kuungana nao kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mmoja wa wananchi ambaye alitembelea ndugu yake katika magereza ya wilaya Joseph Mokio amesema kitendo cha mbunge kukumbuka wafungwa ni kitendo cha kuigwa na wengine kwani wafungwa wanasahaulika sana.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge aliyotoa msaada huu, kwa kweli Mungu ambariki, na mi naomba hata wengine waendelee kujitokeza kutoa huu msaada kama Mheshimiwa mbunge alivyofanya tendo hili.
Gereza la wilaya ya Handeni limejengwa mwaka 1977 na lina uwezo wa kuhudumia zaidi ya wafungwa 500 ambapo ni la pili baada ya gereza la Maweni ambapo mbunge ametoa kilo 100 za mchele, sukari, tambi, dagaa, sabuni na vifaa vingine vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 600,000. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.